Hongera kwa kuingia mwezi mpya. Mwezi huu uwe ni mwezi wa baraka kwako, uwe ni mwezi wa mafanikio yako, uwe ni mwezi wa kuinuka kwako. Yaliyoshindikana mwezi uliopita, achana nayo. Amini iko nafasi nyingine ambayo Bwana amekuandalia katika mwezi huu. Mungu bado anakuamini. Kwa nini unaogopa? Huu ni mwezi mwingine. Yaliyosumbua mwezi uliopita, amini kuna nafasi nyingine. Mungu anakuwazia mema kuliko vile unavyofikiri. Imeandikwa, ni huruma za Bwana kwamba tuangamii, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imfuatayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Kumbe Mungu anatuwazia mema kwa kiwango hiki. Mngojee Bwana kwa utulivu, usihangaike, usikate tamaa. Nimeyasoma haya katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 hadi ule wa 26. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8. Najua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe ulitunza neno langu, wala ukulikana jina langu. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 6. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Nataka niseme nini? Nataka niseme kwa habari ya nguvu ya ukiri. Nguvu ya ukiri, nguvu ya kutamka. Utamkie mwezi huu yale ambayo unataka atokee. Kumbe katika kulikiri jina la Bwana na katika kukiri uaminifu wa Bwana, Bwana anayatimiza mambo yake na maneno yake. Yeremia sura ya 1 mstari wa 12. Ndipo Bwana akamwambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Huu ni mwezi mwingine, tunao nafasi ya kuusemesha, maana ni roho katika imani. Amini jambo lolote linalotokea kwako limeanzia katika ulimwengu wa roho. Hivyo ukianza kufanya ushindi katika ulimwengu wa roho, ushindi utadhihirika katika mwili. Bwana Yesu aliwahi kutoa mwongozo namna gani ya kusali katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 na kuendelea. Nawe chukua muda wako sasa, ingia katika sala kwa ufupi. Amini kwamba Mungu anayajua mahitaji yako. Amini kwamba Mungu anajua yale ambayo unahitaji. Lakini zaidi unahitaji kunyenyekeza mbele za Bwana na kuachana na uovu. Basi ungana nami katika sala hii. Sema pamoja nami maneno haya. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa maana ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Hongera kwa sala hiyo. Karibu katika maombi yetu ya pili, maombi ambayo tutaenda kuombea mwezi mpya ambao umeanza sasa. Mwambie Bwana Yesu, asante kwa sababu unanipenda. Asante kwa sababu umeruhusu niingie kwenye mwezi mwingine. Ninauombea mwezi huu ukawe mwezi wa amani kwangu, ukawe mwezi wa baraka. Ninakataa kila laana, mikosi na maneno ya mwezi katika jina la Yesu Kristo. Ninakomboa mwezi huu ukawe mwezi wa baraka. Kila ninayemdai akarejeshe haki yangu. Kila nitakapoenda kutafuta nikapate katika jina la Yesu Kristo. Roho za kucheleweshwa, roho za magonjwa ninazikataa kwa jina la Yesu. Ninakataa roho za mauti ndani ya mwezi huu. Ninafunga kila milango ya aibu kupitia jina la Yesu Kristo. Ninakataa kudharaulika. Ninakataa kushushwa chini. Ninatamka mimi ni wa juu, sitashuka tena chini, maana Mungu uko pamoja nami. Magonjwa na maumivu yaniachie kwa jina la Yesu. Yaniachie kwa jina la Yesu. Ninakataa, sitakufa, sitarudishwa nyuma. Mimi ni mshindi, nitashinda katika wewe unitiaye nguvu. Kila maneno mabaya niliyotamkiwa ninayafuta katika jina la Yesu. Mwezi huu ukawe mwezi wa ushindi, ukawe mwezi wa kuinuliwa. Ninakataa roho za hasara, roho za kurudishwa nyuma.
Katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, naiombea familia yangu, naombea kila ninachokifanya kikabarikiwe, kikainuliwe katika jina la Yesu Kristo. Nasema asante kwa sababu ya upendo, nasema asante kwa sababu ya ushindi. Ninawaombea wengine waliowahitaji kama mimi, ukawakumbuke na kuondolea aibu hiyo. Ninaamini ya kwamba imekuwa kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mwezi mpya, mwezi mzuri. Tumeukomboa na tumeukabidhi mbele zako. Kila uchawi na uganga ambao unakaa katika mwezi nimeuondoa kwa jina la Yesu. Kama kuna mitego mtu huyu alitegewa katika mwezi huu, Baba, mitego hiyo nimeifuta, nimeiondoa kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana ukamfanyikishe aingiapo na atokapo, ukambariki Bwana. Bariki kazi yake, bariki mahitaji yake, mponye magonjwa hayo, mponye mateso hayo, mjibu haja ya moyo wake. Kuna mtu anahitaji Bwana, linamsumbua ndani ya moyo. Baba, naomba ulipokee. Unajua kusikia maneno ya siri. E Bwana, sikia maneno na kuugua kwa mtu huyu. Baba, ukamjibu katika jina la Yesu Kristo. Natamka ushindi kwako, natamka baraka kwako, natamka uponyaji kwako. Pokea kuinuliwa, pokea amani, pokea ushindi. Mateso yaliyokukamata, yaliyokutesa hapo nyuma, ninayafuta. Anza upya. Mungu akutumie kwa upya, Mungu akuinue kwa upya, Mungu akuonekanie kwa upya kupitia jina la Yesu. Kinywa changu kinachotamka maneno haya yakawe katika ulimwengu wa roho, maana Bwana anasema analitimiza neno lake, hata maneno haya yakatimie kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Wewe ni sehemu ya wabarikiwa waliochaguliwa na Bwana kuona mwezi huu. Mungu akubariki. Amini unao nafasi nyingine. Yaliyoshindikana hapo nyuma, amini yatawezekana. Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema. Jipe moyo, usiogope, futa machozi, inuka tena, muamini Bwana yuko upande wako katika jina la Yesu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini umebarikiwa na jumbe hii na maombi haya. Ikiwa unatamani uendelee kupata mfululizo wa maombi yangu na jumbe ninazozitoa mara kwa mara, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Muombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.